Somo endelevu. Nimesema kichwa cha somo endelevu kitakuwa kinaongelea Mungu
Ilete tu, hebu ilete ile kule, ilete ile pale. Ni ya nje, ni ya nje.
anayeifunua kesho yako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu anayeiweka wazi, inajulikana mbele za nani? Na asiyeijua ni wewe peke yako. Yaani wewe ndiwe inawezekana ukawa na mashaka ya lini jamani? Ya kesho yako, lakini sio nani? Sio Mungu. Mungu kesho yako anaifahamu vizuri. Na kwa sababu sisi wanadamu hatujui kesho yetu inafananaje, tunaishi maisha ya kuhangaika na kutapatapa na ya mashaka sana, kwa sababu hatujaifahamu nini jamani?
Shika ya nje ngoja.
Kesho. Kesho inasumbua. Kesho yetu inatunyima usingizi. Kesho yetu inatufanya tukose amani, tukose furaha.
Hiyo itakuwa ni waya nayo imebadilisha waya.
Kesho yetu inatufanya tuhasu, tupambane kweli kweli, kwa sababu kuna nini jamani?
Ingekuwa waya imeshaleta shida.
Kuna kesho. Kuna kesho. Lakini kama tungemjifunza Mungu anayeifunua kesho yetu na kutujulisha, yawezekana maisha yetu yasingelikuwa kama ambavyo tunayo hivi leo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hivyo Mungu anayefunua nini jamani? Kesho yako. Kesho yako. Na niombe tufungue Biblia yetu. Tutaanza kitabu hiki cha Mungu anayefunua kesho. Mungu anayefunua nini jamani? Kesho. Mathayo sura ya 24. Nimesema kitabu gani? Mathayo sura ya 24. Ninapita hapa ambako wewe unapafahamu. Umezoea kupasoma. Fungu la kwanza, Mathayo 24, ninaanza kusoma fungu la ngapi? La kwanza. Naomba uandike.
Hiyo ni kwa ajili ya
Nasema namna hii. Yesu akaenda zake, akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumuonyesha majengo ya hekalu.
kwenye sasa iliko sawa zamani, natakiwa ikae kwenye maji.
Wanamuonyesha kitu gani?
Majengo ya hekalu.
Majengo ya hekalu. Hekalu lililojengwa Yerusalemu lilikuwa zuri sana wapendwa. Lilikuwa la kuvutia mno. Lilijengwa na vimawe vidogo vidogo vyeupe, vipebo au vimabo fulani ambavyo vilikuwa vikipigwa na mwangaza wa jua, vinaakisi mng'ao wa pekee sana.
Sikiliza, iko tayari. Iko auto,
Na hivyo Wayahudi walijivunia uzuri wa hekalu lililojengwa wapi?
mweka auto.
Yerusalemu. Kumbuka tunaangalia Mungu anayejua kesho yako, anayejua kesho yangu ikoje na inafananaje. Na wakati mwingine Mungu anaponieleza habari za kesho yangu, ni wachache sana wanao pay attention, wanaosikiliza kwamba Mungu anaitazamaje kesho yangu. Naanza mahali ambako wewe unapafahamu. Sasa wakamwonyesha hekalu zuri. Nasikiliza maneno yao. Yesu anasema fungu la pili, naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Sawa, ni mazuri na mnanionyesha. Hamyaoni haya yote? Biblia yako imeweka alama ya kiulizo. Anawauliza, kwani hamyaoni haya yote? Tuende taratibu, sikiliza. Yesu akaongezea akasema, amini nawaambieni, halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Hivi kesho yao ilikuwa ina matumaini? Jamani, kesho yao ilikuwa na matumaini? Sasa Yesu anapotazama hekalu zuri, kwa wakati huo ni hekalu tena la namna gani jamani? Zuri, lenye kuvutia, lenye kupendeza, na kila anayelitazama anaona uzuri wake na anajivuna. Waisraeli, Wayahudi hawa walijivuna kwa uzuri wa hekalu walilokuwa nalo. Kuna mambo ambayo wapendwa, niwaambie ukweli, tunajivuna nayo leo. Nimesema mambo gani mazuri ambayo tunajivuna nayo leo na yanavutia? Na unajua majivuno yetu yako katika namna gani jamani? Kuna mwingine anaweza akanunua gari akajivuna. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Anaweza akajenga nyumba nzuri akajivuna. Na wanadamu wengine anapoajiriwa Naongea na wale wanaonitazama pia Mahubiri TV, wale wanaoniangalia online na sisi ambao tumekaa hapa. Tafadhali nisikilize hapa na unielewe vizuri sana. Kuna wakati mafanikio yetu yanatuingiza katika majivuno, tusijue kesho yetu inafananaje. Hivyo ni rahisi sana kumdharau mtu unayekutana naye lini? Leo. Eti tu kwa sababu anaonekana kana kwamba hajafikia hadhi ambayo unayo. Hivyo basi, kuna wanadamu kwa sababu amejenga nyumba nzuri anajivuna. Kuna mwanadamu mwingine kwa sababu ana kazi nzuri, tena na mshahara mzuri, na mshahara anaolipwa, unajua mimi nasemaga mzee, kuna wanaolipwa mishahara na kuna wanaopewa posho. Nimesemaje jamani? Kuna wanaolipwa mishahara na wanaopewa posho. Katika Tanzania hakuna usawa hapa. Hamna usawa. Kuna wanaopewa mishahara na kuna wengine wana posho tu za kuwasukuma kesho tena. Basi, alafu wanarudi tena kutafuta nini jamani? Hela. Kuna mwingine akishalima, amevuna, anajivuna. Kujivuna kwa mafanikio tuliyofanya nini? Tunayoyapata. Kuna wengine akishapata mchumba. Nimesemaje jamani? Akishapata nani? Mchumba. Majivuno yake. Ui. Utamhurumia. Status haipiti siku. Yuko status. Yuko hewani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yuko wapi? Hewani. Maneno, maneno. Sasa utafikiri kwamba yeye ndiye wa kwanza kuchumbiwa dunia nzima. Alafu ngoja aachwe. Hajui kesho. Anafyata mkia, hata simu hawashi na kwenye bando haweki. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Majivuno, majivuno ya mambo mazuri pasipo kuifahamu kesho yetu inafanana kwa namna gani. Wayahudi walijivuna kwa hekalu, lakini Yesu akawaambia, ninyi mngeijua kesho msingejivuna hivi leo. Kesho yenu iko inafananaje? Akawaambia, hili hekalu mnaloliona na mji huu wa Yerusalemu, wakati uko mbeleni unakuja na umekaribia, uko mbele unakuja, ambako halitasalia jiwe juu ya nini? Ya jiwe. Halitasalia jiwe juu ya jiwe. Kwa Wayahudi lilikuwa ni jambo la kufikirika, halikuwa na uhalisia, wala lisingaliweza kuaminika kwamba lingeweza kufanya nini? Kutokea. Kwa sababu ya imani waliokuwa nayo juu ya mji ule Yerusalemu na habari njema zilizoandikwa kimaandiko juu ya mji ule wa Yerusalemu. Nataka niseme hivi wapendwa, kuna mwingine anayenisikiliza sasa hivi hapa, anapoitazama kesho yake anaona imekunjamana. Nimesema anasemaje? Kesho imefanya nini wapendwa? Imekunjamana. Na amekata tamaa. Anafikiri kwamba itakunjamana hivyo mpaka Yesu atakapofanya nini? Alafu hana jitihada zozote za kupambana ili kesho ifanye nini? Ionekane na matumaini. Anaridhika na hali duni na ndogo aliyo nayo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kesho yako iko mikononi mwa nani? Anaijua. Mungu anayeweza kuifunua kesho yako, na mara zote hufanye hivyo, japokuwa inawezekana wewe unayenisikiliza huja pay attention, hujawa makini kusikia Mungu anaitamka vipi kesho yako. Na mimi niko hapa kukuonyesha mambo machache vile Mungu anavyotamka kesho na vile inavyotokea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kuna wanaotamkiwa kesho iliyo njema, lakini kuna wakati Mungu anapoitazama kesho ya mtu anaiona ni kesho lakini sio na matumaini. Lakini Mungu huweka yote wapi? Wazi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alipowaambia kwamba itabomoshwa, wanafunzi likawaingia, hili nalo linakaaje namna hii? Kwa hiyo wakiwa wanatembea na Yesu akatembea naye, walipofika kwenye mlima wa Mizeituni, kuna maswali wakamuuliza Yesu. Fungu la 3 linasema hivi, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni. Nimesema mlima gani huo? Mlima wa Mizeituni una sifa nyingi sana. Wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie. Wana maswali mangapi? Mangapi jamani? Matatu ya msingi. Ninaomba kila anayenisikiliza hapa ajiulize maswali haya. Haya ndiyo siri ya kuijua kesho yako. Aha, Swali lake la kwanza wakamuuliza, mambo haya yatakuwa lini? Swali la ngapi hilo? Na lengo lao ni kuifahamu kesho yao inafananaje juu ya mji ambao Yesu ameuongelea, Yerusalemu, pamoja na hekalu zuri ambalo alimuonyesha. Kesho hiyo inafananaje? Tuambie mambo haya yatakuwa lini? Wanataka kujua lini. Nimesema kitu gani? Lini? Lini? Tuambie lini. Ni kesho? Ni kesho kutwa? Mwaka ujao? Miaka 5 ijayo? Ndio mambo hayo unayoyaongelea yatakuwepo? Lini? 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 Muulize Mungu kabisa juu ya mambo ya kesho yako kwamba yatatukia lini? Kama unatafuta mume, muulize kwamba mimi uliniambia kwamba utanipatia katika maandiko yako, lolote ni kuombalo utanipa. Sasa swali langu la msingi ni hivi, ni lini? Kiukweli na mimi kabla sijaoa kwa sababu naongea na vijana, kabla sijaoa miaka ya nyuma nikiwa nasoma, nilipoanza kuanza kupata wazo la kuwa na mchumba ambaye nitamuoa, nikaliombea lile jambo. Alafu nikaenda usiku kulala. Kwa kweli nilimuota mke wangu na ndiye niliyemuoa kabisa kabisa. Na niliota ndoto ya namna hii kwamba tupo kwenye kijito cha maji, alafu tunapaswa kunawa mikono. Sikumbuki wazo lilikuwa tunanawa ili tufanye nini, lakini tunanawa mikono. Sasa wakati mimi ninanawa mikono, namuona na yeye ananawa mikono, lakini mikono yake kuna mahali hanawi vizuri. Kwa hiyo nikachota maji nikaanza kumnawisha, ndipo akaniangalia usoni, nikaliona lile tabasamu na kale kasura jinsi kalivyokaa na kale karangi, nikaviona vyote nikiwa katika usingizi. Alafu nilipoamka mapigo yangu ya moyo yakawa yanaenda mbio, nikaanza kuwaza, mbona hii ndoto imekuwa namna hii? Siku nilipokutana naye nikamtazama, ile ndoto ikareflect kwenye ubongo wangu haraka pap. Nikiangalia sura yake na kile nilichokiota vinafanana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lini ndilo swali la lini jamani, la msingi. Mara nyingi tunampangia Mungu mambo. Kuna lugha ya kibinadamu nataka niiseme hapa, inasema hivi: ukishamaliza kumwomba Mungu, inuka kwenye kitu, endelea kufanya nini? Kufanya nini jamani? Kufanya nini? Kutafuta, si ndivyo? Tafuta. Mungu akushushii kutoka mbinguni kama mana, alishusha mana tu. Kuna lugha za namna hiyo jamani. Naongea na vijana, Bwana Yesu asifiwe. Wanahitaji kujua jambo lao kwamba mambo haya yatakuwa lini. Namba mbili. Nayo ni nini dalili ya kuja kwako mara ya ngapi? Mara ya ngapi jamani? Ya pili. Swali la msingi sana, la msingi sana. Unapoishi hapa duniani, tafuta kujua kesho yako, lakini pia tafuta kujua huyu Yesu anakuja lini. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta kujua lini utafanikiwa, lini utapokea baraka, lini utajibiwa maombi yako. Lakini swali jingine la msingi ni kwamba ni lini Yesu anafanya nini? Anarudi. Hilo litakupa nidhamu ya maisha. Hutaishi kiholela kwa sababu unajua Yesu anafanya nini jamani? Anarudi. Ukikuta mtu ambaye wazo la ujio wa Yesu mara ya pili, na hili ni kwa madhehebu yote, wanaamini kuna mwisho wa dunia, na mwisho wa dunia kuna maisha mengine yatakayoanza, na anayekuja kuyasimika si mwingine ni Yesu Kristo. Watu wote wanaamini hivyo. Ukikutana na mtu aliyekata tamaa ya wazo hilo la ujio wa Yesu mara ya ngapi, hata hana nidhamu ya maisha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hana nidhamu ya nini? Ya maisha. Swali la tatu, wanataka kusema hivi na ya mwisho wa dunia. Wanataka kufahamu mambo ya mwisho wa nini? Hata kama leo ninahitaji kuanzisha maviwanda makubwa makubwa, ninahitaji kuanzisha miradi mikubwa mikubwa, ninahitaji kuwa na mafanikio makubwa makubwa, yaani vitu vyangu nataka viwe vya viwango, Ni kweli kabisa tunapaswa kuwa watu wa viwango katika mafanikio, lakini wazo la kwamba mwisho wa yote dunia hii itafanya nini? Itafika mwisho. Lisitoke katika nini jamani? Hilo wazo litakusaidia kukupa nidhamu ya maisha. Hutaishi kwa kujikinai, utaishi kwa nidhamu, ukijua kabisa kwamba pamoja na haya yote nilionayo, nimebarikiwa mashambani, nimebarikiwa mjini, nimebarikiwa katika familia, nimebarikiwa hili, nimepata hivi, kila nililomwomba Mungu amenipa. Lakini kichwani una click, pamoja na mibaraka hii Yesu anarudi mara ya ngapi? Pamoja na mafanikio haya yote nilionayo, kuna mwisho wa nini? Wa dunia. Na mwisho unapofika, mimi namalizaje safari yangu hapa wapi? Duniani. Mungu anaifunua kesho yako. Alipoambia maneno hayo, Yesu akaanza kuwaambia mambo akijibu maswali mangapi? Akijibu maswali mangapi? Matatu. Akijibu maswali matatu. Lakini ukisoma Biblia yako vizuri, nimesemaje jamani? Nimesemaje ukisoma Biblia yako? Alipokuwa akijibu, labda tusome pamoja. Nataka unionyeshe hapa hivi. Angalia fungu lile la 15. Tuanze na jibu lile la swali la ngapi? La kwanza, makini mno. Oh, kama unaandika naomba andika hilo fungu na ulipigie mstari kabisa, kwa sababu tunakwenda kulipanua. Ninafundisha hapa, ninafundisha. Fungu la 15 linasema namna hii: basi hapo mtakapoona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu. Patakatifu anapopaongelea hapo ni wapi? Chukizo la lililonenwa na nani? Limesimama wapi? Ni wapi hapo patakatifu anapopaongelea? Naomba hapo uwe makini sana na mimi, twende pamoja. Twende pamoja. Alafu Yesu hawaambii ni jambo gani hilo, kwa sababu Yesu anajua hawa walipaswa kusoma kitabu cha nani ili kuelewa haya. Anawarudisha nyuma katika kitabu cha Daniel. Alafu anasema sasa, asomaye na afanye nini? Na afahamu. Anaishia mwisho hapo. Maana yake ni hivi? Ni hivi, Wayahudi wote walipaswa kukisoma kitabu cha Danieli. Nimesemaje?
Wayahudi wote walipaswa kusoma kitabu cha Danieli.
Walipaswa kusoma kitabu cha nani? Lakini anazungumzia chukizo la uharibifu. Kumbuka, wamemuonyesha jengo zuri la hekalu. Yesu hakuishia kujibu tu juu ya hekalu, anawaambia kwani hamyaoni haya? Halitasalia jiwe juu ya nini? Ambalo halitafanya nini? Wanamuuliza, tuambie mambo haya yatakuwa lini? Anawarudisha kwenye kitabu cha nani? Ina maana yake nini? Anawaambia mkitaka kujua mambo haya yatakuwa lini, rudini tukasome kitabu cha nani? Cha Danieli. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nataka mimi na nyie tukubaliane hapa. Tunapokwenda kupita kwa majibu ya Yesu makini. Kwa sababu hapa Yesu alijibu jibu juu juu tu. Hili jibu si la juu juu. Tuchunguze kile Yesu alichokuwa anakisema kwamba mambo haya yatatokea lini. Sikiliza hivi. Yesu akiifunua kesho yako anaiweka wazi bayana. Nimesemaje?
Yesu akiifunua kesho yako anaiweka wazi bayana.
Na anaweza kukuambia mpaka muda. Anaweza akakwambia mpaka saa. Anaweza akakwambia mpaka majira yake ya hilo jambo analolifunua kutoka kwenye maisha. Nimesemaje jamani? Anaweza kufunua wakati exactly jambo litakapotimia. Yesu ana uwezo kabisa kufunua hilo akalileta waziwazi mbele ya macho yako. Sasa je, kwa habari ya patakatifu, wanapozungumzia chukizo la uharibifu limesimama patakatifu. Patakatifu palikojulikana kwa Wayahudi ilikuwa ni wapi?
Hekaluni.
Ni hekaluni peke yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hekalu lilijulikana ni nini? Ni takatifu. Kama unaelewa sema amina. Kwa hiyo waliambiwa mtakapoona hapa Yerusalemu, na hata Yerusalemu tu ulijulikana ni mji mtakatifu. Yaani Yerusalemu tu ni mji
Mtakatifu.
tofauti pia tu na hekalu. Kwa hiyo akawaambia mkiliona lile chukizo la uharibifu. Nimesema chukizo la nini?
La uharibifu.
Maana yake kuna watu waharibifu watakao kuja kuharibu.
Mtakapowaona wamekuja, jueni ndio mwisho, halitasalia jiwe juu ya nini? Juu ya jiwe. Sasa angalia hapa, unajua Yesu alifunua mpaka muda, ile miaka aliiweka bayana ya muda exactly ambao yeye yani hekalu litabomolewa. Waliambiwa mpaka mwaka wa hekalu kufanya nini? Kubomolewa. Waliambiwa mpaka mwaka wa hekalu kufanya nini jamani? Kubomolewa. Sasa tunataka kwenda kujifunza, je, hili jibu la Yesu linaonekana hapa liko juu juu, lakini anawarudisha kwenye Danieli, kwa sababu Danieli aliandika mpaka mwaka wa hekalu litakalofanya nini? Inawezekana kuna mwingine yuko hapa lakini hajawahi kugundua hicho kitu. Sasa turudi kwenye kitabu kile cha Danieli. Nimesema turudi kitabu gani? Danieli sura ya 8, tunaweka msingi alafu tuende kwa Danieli sura ya 9. Nimesema Danieli sura ya ngapi? Ya 8. Kesho yako Mungu anapoifunua. Fungu la 14, Danieli 8:14. Akamwambia, hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa. Sasa nimeanzia katikati. Ukitaka kupata hichi kisa na mjadala mzima inabidi uanzie mbele. Sasa ndani ya muda wa miaka siku hizi 2300, hapo ndani katika kipindi fulani hapo kuna miaka ambako mji wa Yerusalemu utaharibiwa na halitasalia jiwe juu ya nini? Ya jiwe. Sasa tunataka kuchambua taratibu ili tuone majibu ya Yesu anapoifunua kesho inavyofanana. Daniel sura ya 9. Kama umefika hapo sema amina. Daniel sura ya ngapi? Ya 9. Kumbuka tunajibu swali la ngapi jamani? La kwanza, Yesu anapofunua ile kesho. Ukianza kusoma fungu lile la 5, Yesu malaika alitumwa. Ukianza kusoma sura hiyo utakutana malaika alitumwa kumletea ujumbe Danieli juu ya ile miaka 2300 au zile siku 2300. Yule malaika Gabrieli wakati anashuka hapo angani akakutana na shetani. Shetani akamzuia kwa siku ngapi? Siku 21. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imeandika namna hiyo na kupitisha tu kwenye historia. Siku 21. Baada ya hapo Yesu akashuka kama Mikaeli mkuu, akaja akapambana naye. Ndipo Gabriel akapata nafasi ya kuja kumfunulia Danieli utaratibu wa miaka ile 2300 na mpaka lile hekalu utakapobomolewa, tangu kuzaliwa kwa Yesu mpaka mwisho wa ile miaka na matukio yake. Danieli anaambiwa moja baada ya kwa miaka. Nimesema kwa kitu gani jamani? Kwa miaka. Ina maana basi hapa naongea kwa kusisitiza sana. Ina maana basi kama Wayahudi wangelikuwa wanafunzi wazuri wa kujifunza kitabu cha Danieli, wasingemkataa Yesu, wasingelipotea, wasingelikataliwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kama tu wangelisoma kitabu cha nani? Cha Danieli. Twende pamoja nikuonyeshe kitu fulani. Na kwenda kusoma fungu la 25. Malaika anapoanza kumfafanulia Danieli ili na wewe uelewe hapo. Unaweza kuanza kusoma hii sura kwa wakati wako. Anasema, basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu hata zamani zake Masihi aliye mkuu, kutakuwa na majuma 7, na katika majuma 62 Yerusalemu utajengwa tena pamoja na njia zake kuu zake na mahandaki, naam katika nyakati za taabu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Anasema, nafafanua hapa, Daniel anaambiwa na malaika kwamba sasa hivi mko Babeli. Walikuwa katika utawala wa Wamedi na Wajemi. Mfalme Dario, nimesemaje jamani? Mfalme nani? Dario. Malaika anawaambia mtaondoka hapa kwenda kuujenga tena upya Yerusalemu, kwa sababu mfalme Nebukadneza alipokuja kuwachukua utumwani aliubomoa mji wa Yerusalemu, alilibomoa hekalu ambalo lilitengenezwa ndani dhahabu, chini dhahabu, kila kitu kilikuwa ni dhahabu safi, na Nebukadneza akalibomoa lile hekalu. Lakini anawaambia mtapewa amri au tangazo la kwenda kuujenga upya Yerusalemu yote na njia zake kuu na malango yake na mahandaki yake, na muji utakamilika, na kutakuwa na miaka 7 na siku ngapi? Oh, majuma 7. Sitaki kuingia kwenye mahesabu sasa hivi. Nimesema kutakuwa na majuma mangapi? 7. Majuma 7. Alafu nasema katika majuma 62 utakamilika. Yerusalemu itakamilika yote yote yote. Lakini ili kujua miaka hii na kule tunakoelekea ni utakaposikia tangazo tu la kwenda kujenga nini jamani? Yerusalemu. Kujenga Yerusalemu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kama tunaelewa nasema amina. Kwa hiyo Yesu katika kitabu cha Mathayo ambako tumesoma, anapowaambia hamyaoni haya yote, ulikuwa umeshamaliza kufanya nini jamani? Kujengwa. Umemaliza kufanya nini jamani? Kujengwa wote. Ulikuwa umemaliza kujengwa na umekamilika kabisa kabisa. Lakini sasa Yesu anawaambia kesho ya huu mji mnaojivunia na hili hekalu vitabomolewa tena na halitasalia jiwe juu ya nini? Juu ya jiwe. Lakini anawaambia rudini kwenye kitabu cha Danieli mkasome vizuri. Sasa angalia hapa, angalia hapa. Hivi unajua katika siku hizi tunapokwenda kuziangalia, mpaka wakati wa kuja kwa Yesu Kristo mara ya kwanza waliambiwa muda. Yaani waliambiwa Yesu anakuja lini? Mara ya ngapi? Kuja kuzaliwa. Waliambiwa lini, lini? Kwa muda na kwa miaka. Ndio maana ile fungu linasema hivi, hata wakati ulipofanya nini? Ulipotimia. Alikuja akafanya nini? Akazaliwa. Wakati ulitimia. Ule ambao uliambiwa kabisa. Maana yake ni nini? Aliyekuwa mwanafunzi mzuri wa kitabu cha Danieli alipaswa kujua mpaka Yesu anakuja kuzaliwa duniani mara ya kwanza lini. Yaani haiwezekani kukosea. Mahesabati umepewa hapa na umeambiwa pa kuanzia tangazo la kujenga. Tutakwenda mbili utakamilika. Baada ya hapo Masia anazaliwa. Ataishi maisha fulani hivi, tukio fulani litatokea. Miaka inatajwa, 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 inatajwa. Ina maana wanafunzi wazuri wasingeweza kukosea kuja kwa Yesu Kristo mara ya ngapi? Ya kwanza duniani. Haiwezekani kukosea. Hivi kweli wewe unaambiwa 1 jumlisha 1 ni 2, alafu unaingia kwenye mtihani, alafu swali unaulizwa 1 jumlisha 1 unaandika 4 kweli? Jamani, inawezekana kuandika 4? Anayeweza kuandika 4 huyo ina maana hakuhudhuria darasa na hajasoma na haelewi kinachofanya nini jamani, kinachoendelea. Huyo hawezi kwenda kuelewa vizuri. Sasa angalia hapa. Hapa ndiko na mimi nawashangaa Waisraeli, lakini siwashangai sana kwa sababu tunafanana nao. Yaani leo tu katika kizazi hiki, generation Z mzee, Z generation, tunafanana na hawa watu kila kitu. Kila kitu tunafanana. Tunafanana. Na kesho yetu imewekwa wazi tena. Kesho yako iko wazi tena. Lakini ni kina nani wanaoweza kuifahamu kesho yao inavyofanana? Aha, angalia hapa fungu lile la 26. Na baada ya yale majuma 62, nitasoma Kiswahili, nitasoma pia Biblia ya Kiingereza ya King James Version. Nina sababu ya msingi, kwa sababu katika ufasiri Biblia ya Kiswahili imepotosha, imeharibu maana. Nimesema kitu gani jamani? Imeharibu maana. Hivyo nitakuomba urekebishe hapa ambako imeharibu. Fungu la 26, na baada ya yale majuma 62 Masihi atakatiliwa mbali, naye atakuwa hana kitu na watu wa mkuu atakayekuja watauangamiza mji na patakatifu, na mwisho wake utakuwa pamoja na gharika, na hata mwisho ule vita vitakuwapo, ukiwa umekwisha kusudiwa. Yaani wanaambiwa kwamba mji utaangamizwa pamoja na patakatifu pake. Yaani Yesu anapowarudisha kusoma katika kitabu cha Danieli, ina maana anawarudisha hapa wajue kwamba Danieli alishaandika kwamba huu mji wa Yerusalemu utafanya nini jamani? Pamoja na hekalu patakatifu pake pataangamizwa. Kwa hiyo Yesu yuko sahihi kuwarejesha katika kitabu cha nani jamani?
Lakini nawaambia Masihi atakatiliwa. Sasa angalia Biblia kwa Kiswahili. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kama tuko pamoja nipungie mkono hivi. Haka sauti kama kusaidiwa, asante sana. Ninaomba nisome Biblia kwa lugha ya Kiingereza, na kama una Biblia yako ya Kiingereza unaweza ukanifuata hapa. Sawa jamani?
Danieli
Danieli 9 fungu lile la 26. Kuna maneno nataka kuyanania hapa. Kama kuna simu iko oni na iko mahali fulani inatusumbua hiyo. Afadhali bwana. Umeishtukia. Ngoja nisome Biblia ya Kiingereza. Hapa naomba ukae na kalamu yako na Biblia yako ili urekebishe. Si nimesema nafundisha? Hata msikilizaji wa Mahubiri TV, chukua Biblia yako, zungushia hapa nitakapopasema, alafu urekebishe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Angalia hapa tunaporekebisha. Fungu la 26, Daniel sura ya 9 fungu la 26. Linasema hivi, and after 3 score and 2 weeks shall Messiah be cut off. Maana yake baada ya majuma hayo ambayo tumeyataja hapo na wiki hizo ambazo tumezitaja hapo, Masihi atakatiliwa mbali. Maana yake atafanya nini huyo Masihi?
atauawa.
Atauawa. Kwa hiyo Danieli aliandika mapema kwamba huyu Masihi atakayekuja kuzaliwa katika ulimwengu huu atauawa. Lakini sikiliza Wayahudi. Hapa naongea sio Wayahudi wa kawaida wapendwa. Naongea habari za viongozi wa kidini. Wakuu wa makuhani, yani mkuu wa makuhani ndio president wa leo ambaye tungesema ni Ted Wilson mzee.
Yeah.
Yaani ndio Ted Wilson wa kanisa hili la leo. Alafu sio yeye tu, waandishi, wakuu wa waandishi, wakuu wa Mafarisayo, marabi, Masadukayo, wale wakubwa wote ambao maandiko matakatifu yalikuwa yamelala kwenye bongo zao.
Mm.
Yaani ukimwamsha rabi, ukimwambia hebu niambie kitabu cha labda cha Torati fulani hivi, anatiririka, anakuambia kinavyoanza kusema, wamevikariri. Waandishi kazi yao ilikuwa ni hii. Asubuhi na mapema anapoamka, wale waandishi, ananawa uso, anapaka mafuta yake vizuri, anatoka nje. Walikuwa na vimeza vifupi, wanakaa nje vibaraza, wanakunja miguu. Kazi yao ilikuwa ni kunakili maandiko matakatifu tangu kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Malaki. Wanaandika Torati na manabii. Ina maana kitabu cha Danieli walikiandika pia, si ni kweli?
Mm.
Kama walikiandika, walipaswa kujua kwamba Masihi anapokuja atauawa. Si imesema hapa jamani kwamba atafanya nini?
Mm.
Lakini walikubali kwamba atakufa.
Atakatiliwa mbali.
Wao wazo lao wanasema Yesu atakapokuja atakaa kwenye kiti cha nani? Cha Daudi, na atatawala, hatakufa. Huyu anayetuambia atakufa, huyu siye Masihi tunayemsubiria. Wanasoma Biblia gani? Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Lakini kama ungelisoma vizuri, iko wazi, wanasema atakufa. Masihi anakufa. Masihi maana yake ni mtu wa mafuta wa nani jamani? Wa Bwana. Anakufa huyu, anauawa. Wao wanasema hafi. Tena kuhani mkuu, president, anasema hafanye nini jamani? Auawe. Na wamefundisha hivyo kwenye masinagogi yao. Masinagogi nimesema ni makanisa. Wamefundisha kwenye makanisa yao yote, na Wayahudi wengi wameamini hivyo. Yesu alipata kazi sana kuwasaidia hata mitume tu kuelewa. Yesu anawaambia kina Petro, mitume 12, jamani, zimebaki siku chache nitakwenda kufa na nitakaa kaburini siku ngapi? Alafu siku ya tatu nitafanya nini? Petro anamgeukia anamwambia, la hasha, usijinenee maneno ya namna gani?
Mabaya.
Mabaya namna hiyo. Yesu anamwambia, rudi nyuma yangu nani?
Huo kikwazo.
Hey, ukikwazo katika kulitimiza kusudi la nani? Ina maana hata Petro alikuwa akijui kitabu cha Danieli. Afu ndio mwanafunzi wa Yesu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza akawa ameifunua future yako, ameifunua kesho yako inavyofanana, alafu huioni. Lakini unapita unafanya nini? Unaonaona mambo yakitokea kwenye maisha yako, lakini huelewi kwamba Mungu anaongea. Anapo Danieli anaposema atakufa, tena anasema mpaka wakati atakapokufa. Katika yale majuma ni miaka ile, ni somo jingine, siingii kwenye mahesabati. Ninaongea juu ya Mungu anayefunua nini jamani? Future. Sasa Biblia yako ya Kiswahili hapa ndipo ulikokosea na nataka urekebishe hapa. Anaposema Shall Messiah be cut off? Ya Kiingereza nasema hivi, but not for himself. Biblia yako ya Kiswahili imeandika naye atakuwa hana kitu.
Kitu.
Ina maana kifo cha Yesu hakina kitu jamani, hakina maana kweli. Hapa Kiingereza ameweka vizuri, anasema not for himself, yaani Yesu atakufa, atauawa, lakini kifo chake sio kwa ajili yake mwenyewe, anakufa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anakufa kwa ajili yako, anakufa kwa ajili yangu, kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Sasa Biblia ya Kiswahili inaandika eti anakufa alafu hana.
Hana kitu.
Sasa ninakupa ruhusa, Mchungaji Chiragi anakupa ruhusa ya pale juu ya Biblia yako kusahihisha maana sahihi. Sasa mwingine anafungwa anasema mchungaji si kwa ajili yake.
Tafadhali ingekuwa si kwa ajili yako.
Andika kabisa pale atakufa lakini si kwa ajili yake, not for himself. Mwingine anasema mchungaji, tuliambiwa hapa atakayeongeza neno ataongezewa mapigo. Kwa hiyo unasemaje tubadilishe hapa? Walifasiri vibaya na walipotosha maana kubwa sana hapa ambayo siikazii leo. Nimekuonyesha tu katika ufasiri hapo kilichofanya nini, kilichopungua hapo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa si wakati ukafika. Kumbuka Yesu alisema mpaka mwaka anaokuja jamani. Nimesema mwaka gani? Anaofanya nini? Anaokuja kuzaliwa. Daniel ameandika tayari. Na ni katika uchambuzi wa majuma yale. Yesu si anakuja kuzaliwa. Na unabii wa kina Isaya kina nani waliandika kwamba atakapozaliwa kuna ishara zitaonekana. Moja wapo ya ishara zilizotajwa ilikuwa ni nyota. Nyota ya wapi jamani? Nyota ya wapi? Ya mashariki. Nimesema moja tu hiyo kwa sababu Biblia inasema hivi. Unajua Yuda aliandikwa atamsaliti Yesu mamia ya miaka kabla hata hajazaliwa. Tena mpaka vipande vya fedha atakavyolipwa anapokwenda kumsaliti Yesu. Si manabii waliandika hivi? Future yako Yuda anaandikiwa atamsaliti Yesu hata kwa wazo la kuzaliwa kwake alipo. Mamiaka huko wanaoandika ni manabii huko nyuma kwamba atamsaliti Yesu Masihi kwa vipande 30 vya fedha. Wakati wale askari wanaligawana lile vazi lao kwa kupiga kura, kuna nabii alishaandika kwamba wataligawana nini jamani? Vazi kwa kupiga. Wako pale wanaligawana, hawajui future yao ndio inatimia pale. Hawaelewi Mungu anafunua mambo yao ya kesho. Kuna watu wanaishi katika dunia hii wapendwa, wanatimiza unabii, wanatimiza kesho yao ambayo Mungu anaifahamu. Haijalishi ni kwa wema au ni kwa nini, kwa ubaya. Muulize Mungu vizuri kwa makini kwamba kesho yangu inafananaje, na unifunulie, unipatie hekima na Roho wako Mtakatifu niweze kuiishi kesho yangu iliyo njema na yenye matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Si nyota ya mashariki silionekana? Kwani walioiona ni mamajusi peke yao? Actually mamajusi walitokea mashariki ya mbali huko nchi za Kiarabu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na wasomi wote wanaamini walikuwa ni Waislamu, wanaamini hivyo. Wasomi wanaamini hivyo. Nimesema watu gani hao? Wanaamini hivyo. Sasa nisikilize hapa. Ile nyota ya mashariki inapotokea, Wayahudi. Nimeongea na habari za watu gani hao? Waliopewa maandiko, walioambiwa mpaka muda wa Yesu anaokuja. Wanaiona, wanarudi ndani kufanya nini? Wale mamajusi wasomi astrology walikuwa wakisoma mambo ya anga, wakasema hii nyota tumesoma nyota nyingi, lakini hii sio ya kawaida, hatujawahi kuiona hii, hii imeibuka hivi karibuni, hebu tujifunze tuone maana yake hasa ni nini. Walipokwenda kwenye mavitabu yao kutafuta mahali popote panakotajwa hiyo nyota hawaoni. Wasema kuna watu wanaitwa Wayahudi, tunajua historia yao, Mungu wao alivyowapigania na alivyowatendea mambo makuu. Yawezekana hata nyota hii inasema juu ya mambo yao ya nani jamani? Ya Wayahudi. Tusome katika vitabu vyao. Ndipo walipojifunza katika vitabu vya Kiyahudi wakagundua kwamba ishara ya nyota ile eti mfalme wa Israeli, mfalme mkombozi wa ulimwengu amezaliwa. Wakakusanya dhahabu, manemane, wakakusanya na nini? Uvumba na vitu vingine, na zawadi zile aliyestahili kupewa alikuwa ni mfalme tu, hakupewa mtu mwingine wa kawaida. Mamajusi wapagani, sio Waisraeli hao, sio Wayahudi.
Wakafunga safari kwenda kumsujudia mfalme aliyezaliwa ambaye hata hawajui yuko wapi. Lakini Wayahudi ambaye amezaliwa katikati yao wako wapi? Wamefanya nini wapendwa?
Wamelala.
Wamelala usingizi. Si wakaanza safari? Hapa nisikilize jamani, kama unasinzia nipungie mkono hapa. Sikiliza hapa. Si wakaanza safari mamajusi, wakafika Yerusalemu, wakaanza kugonga hodi. Linatoka zee la Kiyahudi, ndevu, joho la Kiyahudi vizuri. Na anapotoka yule Myahudi anasema, unasemaje? Mamajusi ametoka mashariki, amesema, anajitambulisha, mimi nimesafiri kutoka safari ya mbali. Nimekuja nimefika hapa, unasemaje? Unaiona nyota hii? Ninaiona. Maana yake nimesoma katika kitabu chenu. Si ndio hichi mnachokitumia? Sikiliza Myahudi huyu, naongea na wewe hapa. Hiki ndo chenyewe hiki, na hiki ndio mambo yote hiki. Yaani hiki ndio cha kusoma kabisa kabisa, kina mambo yote.
Yote.
Kama tulivyo wazuri mzee kugawa vitabu, Pambano Kuu, Tumaini Kuu, Pendo Lisilo Kifani, tunapeleka.
Tumaini Kuu.
Kutayarisha njia, peleka. Tunagawa wengine na vijuzuu, tuna utaratibu mzuri mzee. Angalia picha hii nzuri. Kitabu chenu kinasema mambo ya nyota hii. Tumesoma hapa. Je, unaelewa maana yake hii? Sikiliza Myahudi anavyojibu. Maandiko nayo yasoma ndivyo yalivyo, na kwa kweli yanatimia. Lakini kwamba ndio nyota hii, hata na mimi sifanye nini?
Sielewi.
Sijui, sielewi mzee. Anarudi ndani kufanya nini? Mamajusi anayekwenda kugonga mlango wangapi? Unajua watakaoanza kutuhukumu, Biblia inasema na roho ya unabii jamani, siku za mbeleni ni hawa watu ambao tunawapelekea vitabu kusoma na Biblia wanasoma. Watakuja watatuambia hivi, si ndio vitabu vyenu hivi vya Wasabato hivi vilivyokuwa vinaongea juu ya mambo yanayofikia mwisho wa ulimwengu huu? Si vimeandikwa? Unasema yeye hivyo ndio vyenyewe. Soma kabisa kabisa. Yaani unamkazia jirani kufanya nini? Soma kabisa kwa nguvu zote. Alafu nakuuliza, je, haya si ndio tunayoyaona? Unasema kwa kweli matukio yanayotokea duniani hapa yameandikwa ni kweli kabisa, lakini kwamba na hili nalo limo, hata na mimi sifanye nini? Sielewi mzee. Magonjwa ya mlipuko haya si yaliandikwa kwamba yataua wengi na yanatokea maabara tu, wengine wanatengeneza kwa makusudi, kwa masilahi yao. Yameandikwa namna hiyo, vitu vya namna hiyo vimeandikwa mapema kabisa. Ninachojaribu kukisema ni hivyo hiki, wapendwa. Herode ni alipopata, ni Herode au ni nani? Ni Pilato au ni Herode?
Herode.
Herode alipopewa taarifa, anaambiwa kuna wapelelezi wamekuja hapa, wanapeleleza, wanamuulizia mfalme. Tumemwambia hapa hakuna mfalme, ni wewe peke yako ndiye. Wamesema kuna aliyezaliwa. Tumewambia hakuna, ni wewe. Wamegoma. Wako wapi? Wako kule. Waleteni. Wakakusanya mamajusi wote, wakawekwa hapo. Mnasemaje? Tumekuja kumtafuta mfalme aliyezaliwa, mkombozi wa ulimwengu. Tuende tukamsujudie. Na Herode akitazama wamebeba mazawadi, madhahabu, mauvumba, manini, anasema jamani, mfalme nimesema sio wewe, kuna aliyezaliwa, mkombozi wa ulimwengu, mfalme wa wafalme. Huyo ndiye aliyetufanya tumefunga safari tumekuja hapa. Tuambieni yuko wapi, twende tukamsujudie. Herode anawaambia msipate shida, nina access ya viongozi wao vya kidini. Anapiga simu. Kama angelikuwa anapiga simu leo kwenye ulimwengu wa kidigitali, anaanza na Marekani, GC kwanza. Kuhani mkuu njoo hapa. Kamwite mwandishi Sadukayo, wakuu wao wote, wakuu wote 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 wakaitwa wakakusanywa. Kaeni hapa. Wamekuja wamekaa hapo. Ehe. Sikilizeni wanasemaje hapa. Si wakasema mambo yao walivyojieleza. Kuhani mkuu akatoa jibu. Biblia yako inakwambia katika kitabu cha Mathayo. Ukisoma Mathayo kuzaliwa kwa Yesu, inasema kuhani akajibu jibu sahihi. Kuhani mkuu, mchungaji, president tungesema leo, anasema kwa kweli Nabii Isaya ameandika. Ameandika nabii nani?
Isaya
Bethlehem uliye nani?
mdogo
Mdogo. Katikati yako atatokea nani? Mtawala atakayetawala ulimwengu kwa fimbo ya nini?
ya chuma.
Ananukuu vizuri, anasema kwa hiyo kama amezaliwa itakuwa Bethlehem. Nendeni mkamwangalie wapi.
Bethlehem.
Alafu anajibu jibu sahihi mzee. Na nyota imeonekana na wanaiona pale. Wakuu wote wa kidini wanarudi nyumbani kwenda kulala mzee.
Na majira yametimia na Yesu amezaliwa. Hawana habari. Future yao inawekwa wazi. Mambo waliokuwa wanayasubiria kwa muda mrefu yanapofunuliwa, kwa sababu hawakuwa makini katika kulifuatilia neno la Mungu, yanawapita bure hewani. Si waligonga hodi, si walikwenda wakamsujudia mfalme, wakaacha na zawadi.
Mm.
Lakini Wayahudi hakuna.
Hakuna.
Ni malaika aliyowatokea tu wale wachungaji wa kondeni, nao wakaenda kushuhudia. Lakini kama taifa liongozwalo vyema, hakuna aliyesimama kutoa taarifa ya kuzaliwa kwa nani.
Kwa Yesu.
Nataka niwaambie wapendwa, nisikilizeni vizuri sana kwa umakini. Miisho ya taifa la Israeli inatukabili hata sisi leo.
Mm.
Kuna matukio ambayo mtu wa Mungu ameanza kuyaongea mengine hapa. Anatueleza ulimwengu ulikofikia. Wengi leo wanaogopa chanjo kweli kweli, lakini hawaogopi dhambi mzee.
Mm. Mm.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani wana hofu ya maisha kuliko kuiogopa dhambi ambayo ndiyo mbaya. Tunapoona magonjwa, njaa, majanga, vifo vinaongezeka, mambo haya yanaongea habari za future yako ya kesho. Lakini nani aliye makini kuifahamu? Nataka niwaambie hili wapendwa, atakayeweza kusimama wakati kesho yake inawekwa wazi ni yule msomi wa maandiko matakatifu peke yake.
Amina.
Wengine wote, ninaongea hapa na Mahubiri TV, ninaongea na watazamaji, naongea na nyie mlioko hapa, watakaoweza kusimama imara upande wa Mungu katika nyakati zetu hizi, wakati future ya mambo yajayo inawekwa wazi, ni wasomi peke yao ya maandiko matakatifu.
Amina.
Ni maandiko manini jamani?
Matakatifu.
Peke yake ndiyo yatakayoweza kutukomboa na majanga haya. Dunia ina kitendawili juu ya janga hata hili tu la korona hili linalotesa wanadamu. Dunia ina maswali na kuna vitu vinaingia humo, vinakuja kana kwamba sio lazima, lakini ni lazima, kana kwamba ni hivi na hivi, vinakokotwa katika janga hili. Lakini dunia ina pose maswali na hakuna wa kuwajibu. Walio na majibu sahihi ni wasomi wa neno la Mungu.
Amina.
Na wewe unapaswa kwenda kuwa mtoa majibu kwa wadau wanaotafuta majibu, kwa sababu majibu tunayo. Kwa mfano, katika kitabu cha Pambano Kuu, Tumaini Kuu hilo, Bwana Yesu asifiwe, kiliandika tu kikasema, katika maabara watu watajitengenezea magonjwa yatakayosambaa kwa njia za hewa na yataleta vifo vingi katika dunia hii.
Amina.
Kwa hiyo kuna wasababishaji wa matatizo kwa maslahi yao. Lakini unapoliona hivyo na wewe umesoma, kwani unaogopa, unashtuka? Sasa kama Mungu alisema Yesu atazaliwa kwa wakati sahihi na akazaliwa, na unabii tunaposoma, na ndio maana tunasema kuna mambo ambayo yamenenwa, ukivisoma hayo mambo unajua kabisa huyu ni Roho wa Mungu anafunua, kwa sababu unaliona likiishi. Nimesema unaliona wapi? Likitokea kabisa kabisa. Sasa anayeweza kuwa salama ni yule ambaye alisoma akajua, hili nalo ndio wakati wake umefanya nini? Umefika na limetimia, kwa sababu liliandikwa. Future yako naye nisikiliza, iko katika maandiko ya neno la Mungu. Inategemea unaitazamaje, kwamba unahitaji kuoa, kuolewa, kufanikiwa, kudumaa, unahitaji lolote lile katika maisha yako, majibu sahihi neno la Mungu inatoa. Japokuwa siku hizi tunasema kuna wataalamu wanaoweza kuwa washauri, lakini mshauri wa mwisho ni nani jamani?
Ni Mungu.
Unaweza ukapatia formula zote, ukapatia misimu yote, ukapatia vipimo vyote, lakini bado usipate matokeo chanya mpaka Mungu atakapoweka nini jamani?
Mm.
Mkono wake wa baraka. Hivyo tafuteni kujua mambo yenu mbele za nani sana kuliko kupapasa papasa, kwa sababu maandiko matakatifu yamejaa siri ya kesho yako inavyofanana.
Za Mungu.
Mimi nataka niwaambie hivi, kesho yangu mimi ni mshindi, sio tu katika sayari hii, Katika ulimwengu ujao mimi nitakuwepo.
Amina.
Yaani mimi mbinguni nimo. Sibahatishi. Naijua kesho yangu. Wewe unaijua kesho yako? Pamoja na yote hayo, Yesu anarudi mara ya ngapi? Nimetoa utangulizi huu mfupi na nimekazia kwa sababu nilikuwa nafundisha kwanza. Kesho tutaendelea. Mungu awabariki sana. Niwatakie usiku mzuri, jioni iliyo njema, yenye utulivu mnapokwenda vitandani kutafakari. Muombeni Mungu sana akufunulie kesho yako yenye matumaini. Na ni Mungu pekee aliye na uwezo wa kuibadilisha kesho yako ikiwa haina matumaini. Hata kama unaona future yako imekunjamana, ana uwezo wa kuibadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu na awabariki sana. Mungu awabariki sana. Tusimame tuombe. Baba Mungu wa mbinguni, jioni hii tunajikabidhi mikononi mwako. Mikononi mwako tuko salama. Hata dhoruba za maisha zivume kiasi gani, hatutatikisika, hatutatetereka, kwa sababu mikononi mwako tuko salama. Tunakwenda vitandani kupumzika. Tusaidie kuifahamu kesho yetu inavyofanana. Na kuna wengine kesho zao ni mbaya, hazina ahadi iliyo njema, hazina matumaini. Watakapopiga magoti na kuomba Kristo uwasaidie kesho zao ziwe njema na zenye matumaini, uwatendee hivyo, kwa sababu wewe ni mwingi wa rehema na fadhili. Wale ambao future zinang'aa zenye matumaini, tupe Roho wako Mtakatifu atushikilie kutembea katika matumaini hayo. Tuamshe asubuhi kwa vipindi vingine. Tumejikabidhi mikononi mwako. Hata wale wanaotutazama katika Mahubiri TV, wanapoleta maombi yao mbele zako, wakitafakari mambo yao ya kesho, kwamba ni ya kazi, ni ya ajira, kwamba ni malezi, kwamba ni ndoa, kwamba ni wachumba, kwamba ni afya, kwamba ni lolote lile ambalo wanalileta juu yako Yesu, sikia maombi yao, ukajiinue na kujitimizia utukufu kwao, kwa sababu wewe ndiwe Mungu utendaye hayo, na ni katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amina. Amen.
Mungu na awabariki sana.